Maonyesho ya biashara ya Sabasaba mwaka 2025. Mimi naitwa Ali Upuju Kuntunye Kidimdim Mwandila. Ukiniona mimi basi unajua kabisa Kijiwe Mchongo na UTT AMIS ipo kwa hewa. Bango linaonekana ni UTT AMIS. Banda letu kabisa liko hapa katika maonyesho ya Sabasaba mwaka 2025. Ukija tu hapa ndani moja kwa moja utakutana na banda la ofisi ya Wizara ya Fedha, lakini mwisho wa siku utakutana na sisi UTT AMIS. Kikubwa hasa uweze kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Kama unavyoona watu wanapata elimu wako mbalimbali kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Labda ningemvuta hapa kamkubwa kidogo tuweze kupiga naye story mbili tatu. Tajiri kidogo. Bwana mkubwa vipi? Mambo wasemaje?
Safi, mambo vipi?
Mimi naitwa Ali Upuju, sio naitwa nani?
Salama kabisa. Naitwa Steve. Steve.
Steve. Steve, karibu sana katika banda letu la UTT AMIS. Naamini kwamba unafahamu labda linahusika na masuala ya uwekezaji. Labda wewe ushawahi kuwekeza au ndo kwa mara ya kwanza umekuja kupata elimu?
Ndo kwa mara ya kwanza amekuja kupata elimu hapa sasa hivi.
Okay. Sasa kwa ambacho utaweza kukipata kidogo ni kipi au ninaweza mimi nikakuongezea?
Ungeweza kuniongezea maana nilikuwa naelekezwa, umekuja katikati ya.
Okay. Okay, sasa kwa ufupi tu Bwana Steve, UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kama unavyoona ndio maana tuko pembezoni kidogo na Wizara ya Fedha, umeelewa eh? Kwa kikubwa hasa ni taasisi ya kiserikali inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Kwa maana yake uwekezaji tunazungumzia kile kidogo kidogo unachokuwa nacho Bwana Steve, maana yake unawekeza na UTT ili mwisho wa siku uweze kufikisha yale malengo yako ya baadaye. Na sisi hapa tuna mifuko sita ya uwekezaji. Nafikiri umeweza kupata kipeperushi utakisoma. Tuna mifuko sita ambao humo ndani itakupa maana nzima ya mfuko mmoja mpaka mfuko mwingine. Tuna mfuko hadi wa watoto. Una mtoto?
Ah, bado mtoto sina.
Mtoto hauna?
Bado.
Basi sawa, kuna mfuko hadi ya watoto, lakini kikubwa uweze kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Ushanifahamu eh? Okay, labda umetokea wapi?
Nimetokea Tabata, Kinyerezi.
Tabata. Okay, sawa sawa. Chochote ambacho ulitaka labda kuweza kumwambia rafiki yako, ndugu yako kuhusiana na masuala ya uwekezaji.
Wakaribie kuwekeza hapa Sabasaba UTT, katika banda la UTT liko pembezoni kabisa ya Wizara ya Afya ya Fedha ya.
Fedha.
Waje wapate elimu na waweze kuwekeza.
Sasa hebu sasa tupige story hapa hapo, usende mbali, kama kubwa kidogo tu. Eh bwana, niaje?
Safi safi.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Dennis, good chance.
Dennis.
Naam.
Okay. Kwa ufupi tu, elimu uliyoipata kidogo tu, tueleze.
Ah, elimu bado sijaipata, ndo nasikiliza bado.
Ndio ulikuwa unasikiliza.
Eh.
Okay, sasa labda na mimi niweze kuongezea kwamba ndugu yangu nani, sorry? Steve, nimeweza kumalizia. UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Maana yake uwekezaji tunazungumzia, kuna baadhi ya watu huwa sometimes tunaweza tukawa tunaweka hela pembeni, tunaamini tunawekeza. Kuna zile sehemu tunaita nini zile wanacheza sana akina umeelewa? Lakini muda mwingine sisi tunazungumzia sehemu salama ya uwekezaji. Ukiwekeza na UTT, maana yake mwisho wa siku unapata wastani wa faida 12%. Ukiwekeza na UTT maana yake unawekeza sehemu salama. Ukiwekeza na UTT maana yake unawekeza katika taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Kwa hiyo maana yake kama ulikuwa unahitaji sehemu salama uwekezaji ni UTT. Lakini kama ulikuwa unahitaji uwekeze sehemu ina usalama na unapata faida ni UTT. Mkubwa vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Bwana unaitwa nani? Mimi naitwa Ali Upuju.
Mimi naitwa Jumbe.
Jumbe, unatokea wapi Jumbe?
Jumbe, mimi natokea Mbezi.
Mbezi. Okay, dadangu hapo unaitwa nani?
Naitwa Joyce Jafet.
Yes, Jafet, unatokea wapi?
Natoka Gongo la Mboto.
Okay, karibu sana katika mabanda yetu ya UTT AMIS. Kwanza kabisa dadangu, unaifahamu UTT AMIS au ndo kwa mara ya kwanza leo umekuja ili uweze kupata elimu?
Nimewahi kuisikia sikia. By the way, leo nimekuja nikapata elimu na nilikuwa najua ni wahuni wahuni, wazushi wazushi, lakini nimejua ni mfuko wa serikali.
Okay.
Kidogo imenipa ile moyo, yes, ehe, wa kujua kwamba kama nitawekeza nitakuwa salama.
Imekupa aueni na moyo. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Kama mkubwa hapa ni kwa mara ya kwanza au ulishawahi kusikia?
UTT nishawahi kuisikia ila nilikuwa sina zile ABC kwamba inafanya vipi.
Okay. Nafanya hii kazi.
Tunajua tu kama ni taasisi ya kiserikali iliyokuwepo chini ya Wizara ya Fedha.
Okay.
Ila tunaona tu kwenye ma TV njoeni mwekeze UTT, lakini tulikuwa hatuna zile ABC. Nashukuru leo nimekuja, nimepata moja mbili tatu na nimeelewa.
Okay.
Na
Labda kwa chochote ndugu yangu, kwa marafiki zako, ndugu zako, yoyote ambaye angependa kukutazama hapa sasa hivi, ungemshauri nini kuhusiana na masuala ya UTT na uwekezaji?
ningemshauri aje UTT kwa sababu tunaweza ukasema ulikuwa hujui ukaja ukaelekezwa ukajua, na mimi nimejua hapa, naona kabisa kuna future nzuri ya kwangu Kama nitawekeza UTT, kwa sababu sio mimi, hata familia yangu nitaiacha katika mazingira salama ambayo najua kwa mfano nimewekeza zangu miaka 10, ikatokea changamoto yoyote, UTT itanikompensate, hata familia yangu itakaa vizuri, nitakuwa sina wasiwasi, sababu sisi ni binadamu, leo uko hapa, leo uko kule, hauwezi ukawa leo na mkono kesho hauna.
Kuna leo na kesho.
Kutokana na nilichokiwekeza UTT, naweza nikafurahia mafanikio yangu, mapato yangu huko mbele kutokana na mifumo iliyowekwa na UTT na uwekezaji wangu nilouweka kwao.
Uwekezaji ambao unaofanya. Sawa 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 sawa. Dada yangu hapa naye, hebu washauri marafiki zako, ndugu zako, leo hii nao walikuwa hawawezi kuifahamu UTT, wewe umeweza kupata elimu. Unahisi kama wamechelewa kama wewe unavyosema, washauri chochote?
Kikubwa ambacho naweza kuwashauri mashoga zangu, marafiki zangu, pambe zangu, yani vijumbe wanatuumiza, vijumbe wanatunyanyasa, waje UTT, mambo yako hivyo kabisa, yani kabisa, yani ukiweka UTT pesa yako unaweza kuitoa muda wowote, saa yoyote, hakuna sijui ile ugaigai kama kwa kijumbe, sijui mama Mwajuma kaondoka, sijui nani, nimekuta mlango umefungwa.
Sehemu salama kabisa. Taasisi ya serikali.
UTT ni wewe, akaunti yako unakuwa salama kabisa. Njoeni huku, hakuna mbambamba.
Naitwa Grayson Mhanze, nimetokea Mikocheni.
Grayson, umetokea wapi? Mikocheni.
Ndio.
Grayson, naona umekuja katika banda letu la UTT AMIS kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Labda kuna elimu yoyote ambayo umeweza kuipata kuhusiana na masuala ya uwekezaji?
Yes, nimeipata elimu kubwa. Nilikuwa naisikia UTT mtaani, lakini leo nikasema nije kupata elimu, na nilikuwa tunaisikia kwamba ni uwekezaji, lakini sikuwa naijua kiundani, lakini leo nilipokuja nikaijua kidogo kiundani zaidi.
Kiundani zaidi.
Ndio.
Na umeweza kuchukua fomu?
Yes, nimeichukua fomu na niko tayari kujiunga.
Sasa hii ukaijaza vizuri kabisa. Unaona pale ulikuwa umeambiwa kwamba fomu inaweza ikapatikana physically, lakini vile vile hata online fomu inapatikana. Ukishaijaza utafuata utaratibu wote, lakini mwisho wa siku tunatamani vijana wengi waweze kuwekeza kama wewe. Labda la kwako la kuweza kutaka kuambia Watanzania, vijana, wa mama, wa baba, naamini una ndugu zako, unawaambia nini hasa kuhusiana na haya maonyesho ya Sabasaba ambapo UTT tupo hapa katika banda letu? Maneno yako.
Mimi ninachowaambia kwanza wakaribie Sabasaba kwenye ile banda la maonyesho, lakini vizuri pia kama kijana kuweza kufahamu la UTT, yes, la UTT, kwa sababu hii UTT nilikuwa kwa mimi nilichokuwa nakiona kwa nje kama unawekeza hela nyingi, lakini kumbe kiwango kidogo kabisa unaweza kuwekeza kuanzia 50,000.
Banda la maonyesho la UTT.
Kwa kumbe kijana unaweza kuwekeza hata 10,000, lakini kiwango cha kuanzia ni shilingi 50,000.
Sio 50,000 hata 10,000.
Kwa leo mimi naweza kujua, maana yake naweza nikaweka na ikanipa faida miaka mbeleni. Kwa kama ni kijana ni vizuri sana kuweza kuja na ukawekeza na UTT.
Sawa sawa. Na katika kuongezea ni kwamba UTT AMIS ni taasisi ambayo iko chini ya serikali kupitia Wizara ya Fedha, inajihusisha na masuala ya uwekezaji. Katika kurekebisha hapa kidogo, UTT kuna mifuko ambayo unaweza ukawekeza kima cha chini kabisa ni 10,000 katika uwekezaji. Kwa hiyo maana yake imeweza kumzingatia hata yule mwenye hali ya chini. Sio 50,000 tu. Unajua 50,000 ni kubwa. Leo hii kuna mtu akisikia 50,000 anaona mbona kubwa, lakini 10,000 kwa kima cha chini. Kuna mifuko sita, naamini umeweza kuambiwa kuna mifuko sita. Kwa kuna mfuko mmoja wapo ambao unaweza ukawekeza kima cha chini ni 10,000. Tumeelewana ndugu yangu?
Asante sana.
Hakika tunahakikisha kabisa maonyesho ya Sabasaba kwa ambaye atakayekuja hawezi kuondoka bila kuweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Watu ni wengi wameweza kuja leo hii hapa kuweza kupata elimu kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Wewe ambaye uko nyumbani, nazidi kukusisitiza hasa, yawezekana uko mbali, basi tembelea peji zetu za Instagram @UTTAMIS, lakini vile vile ingia YouTube pale, subscribe, lakini vile vile upate kuweza kuangalia video nyingi sana kuhusiana na masuala ya uwekezaji na UTT AMIS. Bwana, mimi naitwa Ali Upuju Kuntunya Kidimdimu Mwandila. Bwana, mimi namaliza hivyo. Bwana, tuwekeze na UTT kwa ajili ya sehemu salama ya uwekezaji. Au sivyo? Bye bye.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS kimenifikia.
Kijiwe mchongo la UTT AMIS imenifikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imetufikia.
Kijiwe Mchongo na UTT AMIS imenifikia.